Mwajibu weka ndani kule nafasi. Oh, Makamovich. Makamovich. Sasa ni rasmi, Makambo Ezalibie.
Mwenyekiti wa wachezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Ramadhani Kampila amesema katika msimu ujao wa usajili klabu hiyo itamchukua mchezaji Heritier Makambo anayekipiga katika klabu ya Horoya AC ya nchini Guinea, kwani taratibu zote za kuja Yanga zimeshafanyika. Hapo awali kulikuwa na tetesi kuwa klabu ya Yanga tayari imeshamaliza mchakato wote wa kumsajili mchezaji huyo mwenye asili ya Kongo anayekipiga katika nchi ya Guinea. Kufuatia tetesi hizo, Ramadhani Kampila, mchezaji nguli wa klabu ya Yanga wa zamani, amesema taratibu zote tayari zimeshafanyika za kumchukua mchezaji wao, kwani hakuna cha kushangaza, huyo ni kama anarudi nyumbani.
Sio kama nakwambia, ndio maana nikakwambia bwana, kama tu limebakia tu hili moja, Makambo kutua Dar es Salaam Yanga Afrika. Na sio kama anatua, si anarudi kwenye timu yake jamani. Mbona Simba na huku kila siku anakwenda anarudi anakwenda anarudi? Kwani sisi kuna dhambi gani Makambo akienda kule afu akirudi tena? Wala sio dhambi. Nasema kwamba kusema kwamba Makambo atakuja Tanga tena, hiyo wala sio kufuru kwa Mwenyezi Mungu.
Kampila ameenda mbali zaidi na kuzungumzia suala la beki tegemezi wakati wa klabu ya Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto kusajiliwa Yanga kama ilivyokuwa ikiandikwa katika mitandao ya kijamii, na kudai kuwa hata yeye binafsi ameshiriki katika kuongea na mchezaji huyo kuhamia katika klabu yao.
Lakini ukweli Mwamnyeto ataonekana atapokuwa groundini, basi ndio atakuwa mali ya Yanga. Umeelewa? Tutakapomwona Mwamnyeto yuko groundini anacheza, huyo ndio klabu yetu, mchezaji wetu, kwa sababu season bado ipo inaendelea, kwa sababu ligi haijakwisha sasa hivi. Ligi ingekuwa imekwisha hapo tungekwambia kwamba haina matatizo, lakini taratibu za Yanga kumtafuta yule Mwamnyeto hazikuanza sasa hivi, zimeanza tangu siku za nyuma. Na sikufichi, mimi mwenyewe binafsi nimeshiriki katika huo mchakato. Tumeongea sana na mtu wake ambaye mtu wake wa karibu ambaye sisi tulicheza naye, anaitwa Kasa Musa. Umeelewa hicho kitu bwana? Na mpaka leo Kasa Musa ukiongea naye atakwambia kwamba huyu bado mchezaji huru. Umeelewa hicho kitu bwana? Lakini mtu atahitaji hana matatizo naye, hawana matatizo naye. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nakwambia kwamba mimi mwenyewe nilishiriki katika hilo zoezi pia.
Hata hivyo, Kampila ameshauri shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuendelea kuwa na subira katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona kwa kusimamisha mechi zote mpaka janga litakapokwisha.
Unaposema kwamba mashabiki wasiwepo, sasa kwani tuna uharaka gani sisi? Mimi naishauri tu TFF ili swala tungesimama tu kidogo kwamba tuangalie dunia inakwenda vipi. Umeona bwana? Kwa sababu dunia nzima imezizima sasa hivi kwa hilo swala. Sasa tutachekwa au tutaonekana sisi tunapuuza taratibu za kimataifa, kwa sababu kama wenzetu huko wenye mpira wao wamesema kwamba tunapumzika. Sasa sisi kwa nini tusifanye hivyo? Kwani tuna uharaka gani sisi katika hili? Mimi nasema tu TFF, ndugu zangu, tukae tu tupumzike, tuangalie hili janga linakwenda vipi. Umeona? Kwa sababu unaposema kwamba wapenzi wasiingie lakini wacheze mpira, sasa mule si watagusana? Si majasho yamo mule, si watagusana vile vile. Sasa tunakuwa tumeokoa nini? Tutacheza mechi pale, mechi ikisha wanaenda kupimwa wachezaji 7 nao wana corona, tunafanyaje?
Veronica Mapunda, Kwanza TV.